Okay, Steve Nyerere.
Yeah.
Kwanza tujaongea muda mrefu sana toka umerudi Iringa.
Mambo ni mengi, muda ni mchache.
We Iringa Iringa wamekutenda, pole sana.
Asante, niwashukuru tu wana Iringa wamenifundisha kwamba mtoto akitaka kukua lazima achapwe. Na mwenye hela sio mwenzio. Na sio kila fundi cherehani hana bahati. Lakini kikubwa wajumbe sio watu.
So kabisa, eh?
Wajumbe
Ni wajuba kabisa.
Wajumbe wanakwambia bwana, mimi yani wewe tunakupa ubunge kwa sababu ya marehemu baba yako. Alikuwa mtu mzuri, safi, hodari. Yani hili tumelimaliza la kwako. Nenda, ubunge ushapata. Ukiangalia nyuma wapo. Wajumbe sio watu. Mjumbe?
Lakini ulikuwa na imani, ulikuwa na uhakika kabisa.
Mchana. Mchana. Yaani unaona hata hii ongea yangu hii. Mjumbe.
Ni mjumbe.
Mjumbe kanirudisha nyuma.
Kabisa. Lakini watu wanachukulia kama kukucheka, kama kukunani, Kukudhihaki.
Kunidhihaki. Sasa unanidhihaki mimi, mumdhihaki mjumbe. Wamekosa mtu wa maana. Jimbo langu lile, lakini hamna kukata tamaa. Bado kuna vikao vya kamati kuu vitakaa. Naweza bwana mkubwa akipenda aweza akanirudisha tukainue dodo. Maana mimi pale mchana saa 7.
Saa 7.
Saa 7 nainua dodo. Basi wajumbe tu.
Ndio wameamua.
Mjumbe akigongewa anafungiwa. Ngongo ngo mjumbe.
Anaingia. Okay. Kwa lakini safari itaendelea ya issue za ubunge na nini baadaye.
Hakuna kukata tamaa, umri wangu unaniruhusu sana. Sasa hivi nimejifunza kuishi na wajumbe.
Sio watu kukaa nao mbali.
Yani ukitaka kukaa na mjumbe kama umechinja kuku wewe mpe paja.
Kikubwa.
Kikubwa yani. Sasa mimi nimeanza kula paja nikampa kipapatio.
Kipapatio Akasema hapana.
Ndio hapo nilipogombana na mjumbe.
Okay. By the way, tumemsikia Mrisho Mpoto kwenye interview yake alikuwa anazungumzia issue kwamba wasanii wewe na yeye na baadhi wengine mmejiorganize kwenda kumzika Mheshimiwa Mkapa, rais mstaafu ambaye amefariki hivi karibuni. Lakini kikubwa zaidi, kwa nini nyinyi mmeamua kujiorganize na kwenda kumzika?
Kwamba kwanza tupo katika taifa lenye amani na utulivu. Na moja ya watu wanaosababisha amani hii ni Mzee Mkapa, naye alisababisha amani hii iendelee kuwepo. Kwa hiyo moja ya mambo makubwa kabisa ambayo Mzee Mkapa ameyafanya ni kulinda amani ndani ya miaka yake 10, kama alikuwa kama rais Jamhuri ya Muungano wa awamu ya 3. Kwa hiyo alilinda amani yetu, hilo sisi kwetu ni jambo la heri sana. Lakini jambo kubwa kabisa, Mzee Mkapa alifungua milango. Kila sehemu alifungua milango. Lakini tatu, alikuwa baba wa taifa wa pili, mimi naweza kusema. Maana naye alikuwa akiongea, unajua kuna mwanaume anafanyaje? Anaongea. Kwa hiyo mimi nataka kusema msiba wa Mzee Mkapa ni harusi, ni furaha kwa babu yetu ambaye ameenda kupumzika. Babu amelala, babu ameenda kupumzika. Kwa hiyo sisi wote tunamwombea, imani kubwa ni kumwombea alale nyumba yake ya milele. Tunaamini katika nyumba hiyo ya milele, nyumba salama nzuri. Babu ametimiza wajibu wake, amemaliza mwendo, basi mwache babu akapumzike. Kwa hiyo sisi, mimi na bwana Mrisho Mpoto tukakubaliana kwamba kama tunawaomba tu wasanii wengine wajitokeze, twende tukamzike babu Mtwara. Twende tukamzike babu Mtwara. Mimi na bwana Mrisho tutaenda, na kama kuna wenzetu wengine watatunga mkono, twendeni tukamzike babu Mtwara. Na hii inaonyesha jinsi gani wasanii tunavyoshirikiana vizuri na viongozi wa serikali zote. Ushanielewa? Toka awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano ya John Pombe Magufuli. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa sana na serikali imeweza kutusaidia mambo mengi sana. Kwa hiyo tusiwe tu tunawajua hawa wazee au tunawapenda hawa wazee kwenye kupiga nao picha. Tusiwe tunawapenda hawa wazee kwenye kuwa tunataka kitu maofisini kwao. Tusiwe tunawapenda hawa wazee kwa kuwasimulia, lakini tuwapende hawa wazee na kutimiza wajibu wetu kama binadamu, kuwazika napo, kuwapa heshima yao, kuambia asante kwa yale mliotufanyia. Na nadhani hilo ndo Mrisho Mpoto alioliongea hapa. Tutakwenda Masasi, tutaenda kumzika baba yetu.
Okay. Umemaliza.